Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fursa nzuri kukutana na ndugu zangu wa Shinyanga kwenye msikiti wa wazee wetu waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi pia atupe mwisho mwema, atuingize peponi kwa pamoja. Fursa nzuri kukutana katika nyumba ya Allah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa habari njema kwa kuja kwake kufika, akawaambia masahaba, enyi kujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka uliobarikiwa, mwezi ambao milango ya pepo hufunguliwa ili mambo yale yako nje nje ya kufanya ingie peponi mengi mengi, milango ya moto inafungwa ili usiwe na sababu zozote za kuingia motoni. Mashetani wanatiwa minyororo, hauna sababu ya kujitetea hata moja. Shetani, shetani, shetani. Ndani yake kuna usiku mmoja, usiku bora sana. Mtume anasema fadhila zake unazozipata katika ibada unayoifanya ndani ya usiku huo ni fadhila bora kushinda za miezi 1000. Mwenye kunyimwa kheri za usiku huo, basi huwa amenyimwa kheri zote. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tupate kheri zote. Na katika mafundisho yake pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kunapatikana kila usiku, kila usiku wa Ramadhani, ndani ya kila usiku wa Ramadhani kunapatikana kundi linaachwa huru lisiingie peponi kila usiku. Kwa hiyo kama tumezikosa siku zote huko nyuma, hatujaingia kwenye kundi lolote litakaloachwa. Kila siku, kila usiku kuna kundi Mungu anawachagua. Sasa wale waliochaguliwa wamechaguliwa kwa nini? Ni kwa kupitisha huu mchana vizuri kwenye funga yao. Funga imepita vizuri, tumefunga viungo vyetu vyote visifanye haramu, sio tumefunga tumbo tu, hakuna namna. Tumefunga hatusemi uongo, hatusemi upuuzi, hatukufanya utapeli, hatukuishi maisha ya kitapeli, tumeishi vizuri, tumeweza kutoa sadaka, tumeweza kuhurumiana, tumehurumia wale jirani yako, wale jirani yako, ukafanya fanya yale mazuri yote kwa mchana, usiku unaambiwa na wewe leo umo. Kwa hiyo ni juhudi, ni juhudi tena, sio juhudi kubwa, juhudi kidogo, Mungu ana huruma kwenye mapungufu. Allah ana huruma nyingi kwa mapungufu, lakini ile nia ya kufanya juhudi ionekane, tumuonyeshe Allah juhudi, alafu tukipungukiwa Allah anakusamehe kwa mapungufu. Ni juhudi, uonyeshe nia yako ya juhudi. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu, nianze na aya. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tangazo moja muhimu sana. Anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ni rafiki, ni mpenzi, ni msaidizi, ni walii, msimamizi wa wale waumini. Shughuli zake yukhrijuhum min adh-dhulumati, huwatoa kwenye giza akawapeleka kwenye nuru. Hilo ni tangazo Allah anatoa. Waumini mimi rafiki zangu, waumini mimi ni msimamizi wao, waumini mimi ni mpenzi wao, waumini mimi ni msaidizi wao. Sasa ni kiasi cha wewe mwenyewe kujisema, na mimi ni muumini. Wewe mwenyewe niwe kujichagua, mimi muumini. Kama ni muumini, Allah ametangaza hilo kwako. Sasa inaingia akilini Allah akutangazie urafiki, Mpenzi kabisa, alafu wewe mkataa. Ndiye Allah akwambia mimi nataka kuwa rafiki yako, alafu useme sitaki. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi ila yule atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakashangaa, waman ya aba ya Rasulullah, nani anaweza kukataa kuingia peponi? Mtume akawaambia man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii huyo ameingia peponi. Wa man asani faqad aba, mwenye kuniasi huyo amekataa. Sasa kumkataa Mungu urafiki ni kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha. Yaani Mungu anakuambia mimi nataka hivi, na Mtume ndio msaidizi wenu, ndio rafiki yenu, ndiye mlitumwa awafundishe mwalimu wenu, ukawa hutaki, basi umekataa. Hivyo tufanye juhudi katika kumuunga Allah urafiki, tumuonyeshe tumekubali, tumuonyeshe Allah tumekubali. Aya hii kipande cha pili kinasema hivi: walladhina kafaru awliyauhum taghut, wale waliokanusha maneno ya Allah hawayataki. Allah anawaambia mimi rafiki yenu, wewe hutaki. Umeelewa? Yaani Allah anawaambia mimi nataka kuwa mpenzi wako, rafiki yako, wewe ukawa hutaki. Anasema wale watakaokataa, waliokanusha hawayataki haya, awliyauhum taghut, marafiki zao ni shetani na wenzake shetani. Umeona kazi rafiki lazima kuwepo, ima uchague Mungu au ukatae wa Mungu. Yuko mwingine jamaa anakutaka sana. Waliomkataa Allah auliyauhum taghut, rafiki yao ni Ibilisi na wenzake. Kazi yao Ibilisi na wenzake, yukhrijunahum minan nuri, kuwatoa hao waliomkataa Allah, kuwatoa kwenye nuru, kuwapeleka kwenye giza. Mwisho ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao huwa ni watu wa motoni, watakaa milele. Mwenyezi Mungu atulinde na shari. Sasa ndugu zangu, kwenye hili napenda tukumbushane na kupeana nasaha. Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi hasa Mungu ameuweka utusogeze kwake karibu, tufanye suluhu naye. Mwaka mzima akakuwa na mapungufu mapungufu mapungufu, ikifika Ramadhani, la'allakum tattaquna, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkajikinga na adhabu ya Allah. Fungeni vizuri, mjikinge na adhabu ya Allah kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Akatuwekea mwezi tujisogeze kwake, tupate rehema zake, ili tuweze kujikinga na adhabu. Maana yake tufanye suluhu na Allah pale tunapohisi kwamba kuna mapungufu, tunamwambia Allah, ya Rabbi, mimi nimefanya mapungufu mengi, lakini nimerudi kwako na kuomba ya Rabbi nipokee. Kwa lugha unayojua zungumza na Mungu kwa nia safi kwamba umerudi kweli kwa Allah, umeacha yale mapungufu yale, umeshajua, ukasema mimi basi. Ukirudi kwa Allah, Allah anakufutia yote, anakuanzishia daftari jipya, mkataba mpya. Yaani kama Ramadhani imekwisha, umefunga vizuri, umesuluhu na Allah, bali hata kama haijaisha hii kipande hiki ulichofunga umesuluhu na Allah ukafa, daftari safi. Usijiombee kufa ukasema Mungu mwenyewe kukuweka uko hai, kuna rehema zake na kuna faida zake nyingi, huwezi unaweza ukakaa ukatengeneza mazuri zaidi na zaidi, lakini nimepiga mfano kama mtu alikuwa amefanya ovyo ovyo, alafu akafanya suluhu na Allah, alafu akafa, daftari ni jipya. Sasa kwa nini tuusubae subaya hapa tusifanye suluhu na Allah? Hebu tufanye suluhu na Allah, tumwambie Allah, nimekosea na Rabbi nisamehe kikweli kweli. Na ukishasamehewa utaona moyo wako umekuwa mzuri na utajikuta umekuwa mwepesi kuendelea tena na ibada mfululizo. Kama ulikuwa mzito kuswali, utajikuta swala sasa imekuwa nyepesi, maanake unaomba Mungu msamaha kweli. Lakini kama ulimwomba kiutani utani, inakuwa hapo hapo ndani ya akili bado mwenyewe unajijua, bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe ndani ya nafsi. Wala alqa Ukimwomba kwa kweli, utakuja kujikuta Mungu akupenda, ni mwepesi kuendelea kufanya yale uliyoanza na kukimbia yale uliyokosea. Unajikuta vijiwe kama ni vingine, unajikuta na kijiwe kingine umeanzisha. Kuna vijiwe vyetu jamani, mtu ana kijiwe cha kahawa, ana kijiwe cha mpira, kuna kijiwe cha msikitini, vipo vijiwe. Unajikuta kijiwe fulani kimekupendeza, uko nacho karibu. Allah atujalie tuwe na vijiwe vizuri, kwa sababu Mtume anasema almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu huwa anachagua mwendo wa rafiki yake mara nyingi. Kwa hiyo angalieni nani wa kumfanya rafiki, mchague vijiwe vizuri. Ndugu zangu, napenda nikumbushe kitu katika hili kwa haraka haraka, muda huu utatosha. Falsafa ndogo sana ambayo Allah ametuwekea wenyewe tuipime haraka haraka. Allah alituumba kwa lengo moja, ndivyo sivyo? Kumwabudu tunasema, akataka hii ibada uwe na vipimo nayo. Katika vipimo akatuwekea nguzo tano. Nguzo tano zote ukiziangalia zina mtindo, unajisogeza kwa Allah, unataka rehema zake. Ukishazipata tu unatoka unaingia mtaani. Mtaani ndipo kwenye dini yote mfululizo, dini yote iko mtaani, ni amala yetu ndio dini yenyewe. Lakini ili uifanye vizuri ile dini mtaani, kuna nguzo tano moja moja kwa inakuita, unakwenda unachukua rehema za Allah, alafu unatoka unaingia kwenye dini mfululizo. Ukizikosa hizi rehema, dini haifanyiki kule mtaani. Na kupeni mfano haya, unapotamka shahada ndio nguzo ya kwanza. Shahada maana yake mimi nimekiri na ninatangaza hapana anayestahili kutumikiwa ila Allah, ndio maana yake, ndio. Na nimekiri Muhammad ndiye mtume wa kunifundisha mimi, ndio maana shahada. Nimekiri ndani ya moyo na nimetangaza hapana anayestahili kutumikiwa kuabudiwa ila Allah, na nimekiri kwenye moyo, nimetangaza anayestahili kufuatwa katika mafundisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio hivyo? Ukiingia tu kwenye hiyo, maanake umejisogeza kwa Allah. Allah sasa anakwambia kama umekiri, yaonyeshe hayo uliyoyatamka mtaani. Maanake shahada yetu inatakiwa ionekane mtaani kwenye maisha ya kila siku. Kila siku maisha yetu yanaonekana yanatamka shahada. Kwa mfano wake, mtu amekuuzia kitu au umenunua kitu kwake, umempa pesa alafu akakuzidishia chenji, amesahau sasa, anaendelea shughuli nyingine, chenji kwa mkononi mwako, nafsi yako inakusuta, niondoke nazo nirudishie, hana habari. Yaani una mawili, unaweza kuondoka nazo na unaweza kumrudishia, si ndio? Ukimrudishia wenzako anakuambia mshamba, lakini ukimrudishia Allah anakuambia ndio sawa sawa, kwa sababu sio haki yako. Na leo nitangaza mimi nitaka kumtumikia Allah, shahada ndio inakusuta hapo. Shahada ndio uitamka, hakuna mtu anayekuona, ni wewe tu, ni wewe na shahada yako. Kimrudishia uondoke nayo. Shahada inakwambia nimekiri, hapana anastahili kutumikiwa ila ni Allah. Allah anakuambia mrudishie. Hapana, rudishie. Bwana, umesahau chenji yako. Ah, kweli pia. Asante sana, ubarikiwe. Nirudishe chenji. Hakuna mtu aliyekuona wala kukuuliza, ni shahada. Hivyo hivyo kwenye mambo mengine, unataka kumsengenya mtu, shahada inakusudia wewe. Mungu anasemaje? Na wewe unasema unataka kumwabudu yeye, anasema kusengenya hakufai. Kama kuna nyama ya ndugu yako peke yako, hakuna mtu anayekuangalia. Shahada inakusuta, huwezi kusengenya. Hivyo hivyo kwenye vitu vyote, anayetaka kuzini ni hivyo hivyo, shahada inamsuta, hawezi. Umejisogeza kwa Allah, umepata rehema zake, unatembea nayo shahada mtaani, inaonekana. Kwa hiyo Uislamu wako utaonekana mtaani kwenye muamala, sio siku ya kuzikwa. Kuna wengine hauonekani Uislamu mpaka jeneza limeingizwa msikitini, ndio kumbe Muislamu. Lakini uko unaonekana Uislamu mtaani. Huo mfano wa kwanza wa shahada kwenye nguzo ya swala. Swala, hayya ala salati, hayya ala falah, njooni mswali, njooni mfaulu. Unasikia Arabi imekuja, Ingia mlangoni kwa Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ya Rabbi nifungulie milango ya rehema zako. Nakwambia ingia, nitakufungulia. Unaingia, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu, peke yako tunakuomba sana, ndio. Ihdina sirata mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Nitakuongoza, si umekuja hapa? Ndio. Sasa unataka kutoka ukafanye nini mtaani? Sasa umeshachukua rehema kwa Allah. Mtume anakuambia ngoja, usifanye haraka, usifanye haraka, taka msaada tena. Alimwambia Muadh bin Muadh, wallahi Muadh, mimi nakupenda, usisahau unapomaliza kuswali. Haya maneno kama mngesema, jamani, mwambie mwalimu kuandikieni hapa mpaka mnasema, kuandikieni kwa yoyote mnasema. Huwa unasema ukimaliza kila swala unapomaliza, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ee Mwenyezi Mungu, Bwana wangu, Mola wangu, nisaidie nikukumbuke, nikutaje huko nikitoka huko, nisaidie nikushukuru huko nikitoka mtaani huko, nisaidie niweze kukuabudu vizuri huko mtaani nikitoka. Unaambiwa sasa toka leo, unatoka unafika mlangoni, Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Rabbi, sasa mimi natoka huko, nataka unipe fadhila zako huko mtaani. Ibada inatakiwa mtaani kule sasa, nipe fadhila zako, kwa sababu usipopata fadhila za Allah kule unatakiwa uulize familia umeishi nayo vipi, ndugu umeishi nao vipi, jirani umeishi nao vipi, umefanya vipi? Kwa hiyo umechukua rehema za Allah, unatoka nje muamala mtaani, si ndio? Mambo ni mengi, nikukumbusha kwa hii swala uone fadhila za kule mtaani kwa nini, kwenye masala ya muamala mtaani. Swala ya Ijumaa inasema hivi, inavyoitwa kwenye kuswali, watu wakimbilia kuswali wakisikia adhana, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ard, inapomalizika swala tawanyikeni katika ardhi. Vijana wakaikamata vizuri kweli, mzika swala bwana, lazima tutawanyike bwana, ukafanya nini? Watabu min fadlillah, utafuta fadhila za Allah, sawa. Lakini kuna maneno mengine, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Mnapotafuta zile fadhila kule mtaani, umkumbuke Allah sana, umtaje sana, muweze kufaulu. Ndio maneno aliyofundisha Mtume pale kabla ya kutoka kusemeni katika swala za Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, kwa sababu tukiingia mtaani hatuwezi kufaulu tukimsahau Allah, hatufaulu hata na mambo yote tutaulizwa ya kule mtaani. Unamwambia Mungu ihdina sirata mustaqima, hapo hapo umeshaingia, unataka kuongoza njia wapi? Ni hapa au ni kule? Ndio tuko pamoja. Hapo ushaingia msikitini tayari, lakini niongoze njia iliyonyooka. Ni kule, ni hapa tena? Ni kule huku ninakotoka, hapa nisiteleze, nisiende huku, niongoze, nisiingie huku, kaingia huku, niongoze njia iliyonyooka. Kwa jamani, muamala mtaani. Hii somo yetu nayo iko hivyo hivyo. Unatafuta radhi kwa Allah, umejisogeza kwa kufunga, kwa sababu hakuna anayekujua umefunga. Kullu amal bani adam, kullu amal ibni adam lahu illa siyam fa innahu li. Allah anasema amali zote alizofanya mwanadamu za kwake, ila saumu ni yangu. Yaani sababu nyingine Mungu kabla kutueleza siku muonekana kufanya masuala yanaonekana, au sadaka inaonekana, ukienda kuijua watu kuona kupongeza, lakini ukifunga nani anakujua? Mtu akujua tu hakuna, huwezi kujulikana. Kwa hiyo ukifunga umefunga kwa ajili ya Allah tu, umejisogeza kwa Allah kisawasawa, ili ukimaliza saumu yako, ile saumu imekufundisha kitu gani? Unaambiwa man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ambaye hatawacha uongo uongo, uzushi uzushi kwenye maneno na kuacha uzushi kwenye matendo. Uzushi kwenye maneno ni utapeli, utapeli, kuishi kwa sura sio yako. Ambaye hatoacha vitu hivi, Mungu hana shida yeye kuacha chakula na kinywaji, hana shida.
Sasa unajisogeza kwa Allah upate rehema zake, ili saumu yako ikufanye sasa unaishi vizuri mtaani. Kwa ujumla, ndugu zangu, nimependa kugusia vipengele hivi vitatu kwa haraka haraka kuonyesha dini jamani, inatakiwa iwe huku mtaani, kuonekana ni Waislamu kweli huku mtaani. Kinyume cha hivyo, tutakuwa hatujafaulu hata kwa saumu yetu. Kama tumefunga halafu mtaani tuko sio kwa saumu, hii saumu maana yake hakuna kitu. Tukiwa tumeswali halafu mtaani hakuna ishara za swala, hii swala hamna kitu. Tumetamka shahada halafu hakuna ishara za shahada mtaani, shahada hamna kitu. Niwaguse vijana kwa shahada mmoja. Kijana umevaa suruali umefunga hapa, halafu unatembea hivi na maringo hivi, maana shahada haipo. Wala tamshi fil ardi maraha, ndivyo Allah anavyosema, usitembee kwa mikogo na nini. Sasa wewe umetamka shahada hii, kinachokupeleka vile ni nini sasa? Allah anakutoa kwenye giza akupeleke kwenye nuru, wewe unamfuata shetani. Kwa hiyo nguzo tano za Uislamu zinatulea tupate rehema za Allah. Kila mmoja ukitoka ukiingia mtaani, unaonekana muamala wako mtaani, unajipima mwenyewe, hivi nilivyo, kama niko hivi, swala yangu bado hivi nilivyo, kama niko hivi, shahada yangu haijakaa sawa. Hivi nilivyo, kama niko hivi, hija yangu imekwenda bado. Hivi nilivyo, kama bado niko hivi, saumu yangu niliyofunga haijanitengeneza. Tuna vipimo vya kujipima. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni kusikia na kufuata yale mazuri. Niishi hapo ndugu zangu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tunakushukuru sana Sheikh wetu Sheikh Kombo wa Fundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akushie umri mrefu na akupe mwisho mwema, nasi tuendelee kupata umri mrefu na mwisho mwema. Tunakushukuru kwa sababu pia unapofika katika mji huu wa Shinyanga ndani ya Ramadhani umekuwa mkosi katika msikiti wetu. Hiyo ni mwaka wa tatu kama kumbukumbu nzuri au mwaka wa pili. Kila unapokuja basi unakuja hapa natabaruku nasi, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na akuzidishie umri mrefu akupe afya na atuzidishie elimu endelee kunufaika na wewe. Kwa hiyo hizo ni shukrani zetu. Pia tunashukuru waumini ambao mmekaa kumsikiliza mwanachuoni wetu huyu. Nafikiri faida kubwa mmeipata na ladha mmeipata. Mwenyezi Mungu naye akulipeni kwa subira mlioifanya, akulipeni mema hapa duniani na kesho akhera. Na yale mambo ambayo yamesimama kwenye mko hapa, mambo yenu yamesimama, basi mkirudi pia Mwenyezi Mungu afungue maradufu. Wale waliokimbia wakatangulia kwenye shughuli, basi wakuta watapiga miayo bila nyinyi kufika, harakati basi kwanza tu zinaanza. Inshallah kwa uwezo wa Allah jambo liwe jepesi kwako. Mwisho muombe Sheikh mwenyewe atumalizie kwa dua, atuombee dua kwa sababu ni mgeni, afu ni mwanachuoni. Kwa atuombee dua Mwenyezi Mungu afanyie wepesi sisi na yeye pia inshallah. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa tabi'in bi ihsan ila yawmiddin. Tunakuomba Mola wetu muumba mbingu na ardhi, Bwana mwenye arshi kubwa, unayesimamia mambo yako bila msaidizi, uliyeweza kumpitisha Nabii Musa katika bahari na Firauni akazama, uliweza kutuweka matumboni mwetu matumboni mwa mama zetu miezi 9 bila msaada yoyote. Ya Rabbi, wewe ndiye uliyemtoa Nabii Isa bila baba tumboni kwake. Ya Rabbi, wewe ni mfalme ulimtoa Nabii Ibrahimu kwenye moto akaungua, ukamwambia kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako huu na ufalme wako huu na kwa rehema zako kwa viumbe wako, tunakuomba kwa rehema zako hizo tupokee saumu zetu, utuache huku tusiingie motoni, utusamehe sisi na wazee wetu wote waliotutangulia. Ya Rabbi, na sisi utupe mwisho mwema, utukunjulie riziki zetu, Rizqan wasi'an halalan tayyiban, utusamehe dhambi, utukunjulie majumba yetu, utukunjulie na riziki zetu, sote tuwe wenye kuingia peponi kwa mapenzi, tupendane. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.